Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov akisema kwamba rushwa nchini Ukraine inawanufaisha watu wa magharibi, na ndio maana licha ya kwamba kumekuwa na fununu za rushwa huko nchini Ukraine, lakini bado wameendelea kuisaidia Ukraine. Watu katika Umoja wa Ulaya wanaweza kufaidika na ufisadi nchini Ukraine. Vinginevyo ni vigumu kueleza azma ya umoja huo kuendelea kufadhili Kiev licha ya kashfa za mara kwa mara za ufisadi na ubadhirifu wa fedha. Waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov kutoka Urusi ameeleza katika mahojiano yaliyochapishwa Jumanne. Brussels inatafuta kuchanganua pamoja euro bilioni 135 sawa na dola bilioni 156 ili kuisaidia Kiev hadi mwaka 2026 na mwaka 2027 kupitia uhamishaji wa fedha moja kwa moja kutoka katika bajeti za nchi wanachama, kukopa kwa pamoja au kunyakua mali ya Urusi iliyohifadhiwa. Moscow imeonya mara kwa mara kwamba chaguo la tatu kimsingi lingelingana na wizi wa pesa zake kuu. Hivi majuzi iligundulika kuwa bado dola milioni 100 zilitumika kwa hongo kwa maafisa mafisadi. Lavrov aliwaambia wanahabari katika mazungumzo yake. Je, kuna yeyote kutoka kwa warasimu wa Brussels au kutoka kwa mataifa ambayo yanasukuma Ukraine iliyojaa pesa? Alielezea kwa walipa kodi wao kwamba wanapaswa kuvumilia au kuteseka. Labda kuna walengwa pia, sikatai chochote. Hawa wananufaika na rushwa inayoendelea ndani ya Ukraine, ndio maana bado wanatumia fedha za wavuja jasho katika mataifa yao kwa ajili ya Ukraine. EU haijabadilisha mipango yake hata kwa kuzingatia kashfa kuu ya hivi majuzi ya ufisadi ambayo ilitikisa Ukraine. Mapema mwezi huu, mashirika ya kupambana na rushwa ya Ukraine yalifichua kuwa mshirika wa karibu na mshirika wa zamani wa kibiashara wa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine waliendesha mpango wa kurejesha dola milioni 100 katika sekta ya nishati ambayo inategemea sana misaada ya Magharibi. Siku moja tu baada ya habari za kashfa hiyo kutokea, Ujerumani ilitangaza kwamba ingeipatia Ukraine euro milioni 40 sawa na dola milioni 46.22 kusaidia tasnia yake ya nishati iliyokuwa kiini cha mzozo huo. Haikuwa kashfa ya kwanza ya ufisadi wa hali ya juu nchini Ukraine. Mnamo mwaka 2023, waziri wa ulinzi wa wakati huo Alexei Reznikov alijiuzulu baada ya vyombo vya habari vya ndani kufichua kandarasi za ununuzi wa chakula katika wizara yake. Mnamo mwaka 2024 pia huduma ya ukaguzi wa serikali ilipata ukiukaji mkubwa katika miradi ya ujenzi iliyofadhiliwa na usaidizi wa watu wa Magharibi. Moscow ilionya kutokana na kashfa ya hivi punde kwamba mpango wa umwagaji damu katika vichwa vingi vya ufisadi wa Kiukraine ulikuwa umevuka mipaka ya kitaifa na kuondoa pesa za walipa kodi wa Magharibi ambazo zimeingia katika mifuko ya watu binafsi badala ya kuwatetea wa Ukraine. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein.